Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona bwana, tunamuona kuna bidada ametoka wangu wangu alimpa mshikaji kibao. Mshikaji anashangaa, vipi mbona unapigwa kibao? Bidada akamwambia mpuzi, kuna degi zako, umeanza lini wizi? Yaani unaiba pesa zangu unaenda kununulia perfume, si ndio? Mshikaji anashangaa, kivipi yani mke wangu, mbona sielewi? Sasa nishakukatalia maswala kwanza kuniita mke wangu. Mimi sio mke wako. Mimi siwezi nikaa na mwanaume kalungu wewe kama wewe, mwanaume maskini maskini, una kazi, una nini hapo ulipo? Kuna degi zako, unategemea utakuwa na mimi? Wewe mpuzi nini wewe? Sasa unaambia bidada alikuwa anamjibu shombo mshikaji hadi sio poa bwana, na inasemekana kwa huyu bidada ni mke wa nani? Ni mke wa huyu mshikaji bwana. Hebu turudi nyuma kidogo, twende tukajue ilikoje kweje mpaka hawa watu wakawa wamefikia ugomvi mkubwa namna hii bwana. Sei. Basi bwana, mzigo wetu unaanza rasmi, tunamuona mshikaji hapa kama ameshika zake gauni bwana. Sei. Na ile gauni moja kwa moja alikuwa amemnunulia nani? Amemnunulia mke wake. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Johnson na huyu mke wake anaenda kwa jina la Jesse bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba mke wake. Mshikaji akasema, mbona nimekununulia gauni mke wangu hujalichukua? Akamwambia, gauni? Gauni gani? Hilo gauni ndio la kuvaa mimi? Yaani wewe mpuzi ni kula deki zako wewe. Yaani gauni la kimaskini skini si la mtumba hilo unanunulia mimi, unafikiri mimi nitalikubali hilo gauni? Siwezi nikavaa mimi nguo yako yenye umenunua 20,000 huko Karume huko. Mpuzi nini wewe? Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji ajisikia vibaya na kama mfanyeje? Na kama ameondoka zake bwana, maana bidhaa alikuwa na madharau kinoma noma. Kama amechukua lile gauni lenye mshikaji amemnunulia, akaa ananusa akaona, mbona gauni lenyewe linanuka hili? Yaani mpuzi huyu ananunulia mimi magauni ya Karume huyu. Wewe kuna deki zako wewe. Kwanza mwanaume nishakwambia utafute kazi. Unaniletea mimi vizadi vyako vya ajabu ajabu hapa, kama amechukua na kutupa kule pembeni bwana. Unaambia bidada na madharau kinoma noma bwana, na amheshimu mshikaji hata kidogo. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akaa ametulia zake huku bwana. Sasa kwa mshikaji alikuwa na mawazo kinoma noma hapo alipo. Basi moja kwa moja ilibidi afanye, ilibidi aweze kuingia zake jikoni, aweze kupika zake msosi, maana ndio hivyo ni kwamba mke wake amekuwa akimnyanyasa mshikaji na akimtumikisha kwenye kazi mbalimbali, yani kwamba mshikaji anapiga deki, anafua nguo, anapika, zote kazi zenye inabidi afanye mwanamke moja kwa moja ni kwamba mshikaji ndio kazi anazozifanya yeye bwana. Sasa ni kwamba mke wake anachojua ni kula tu na kupiga zake misere bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alianza zake kufanya, alianza zake kuandaandaa mambo fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa kama ametulia zake, na wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa amemwandalia bidada msosi kama wote bwana. Haya mambo ndio bidada anapenda kinoma noma, yani maisha fulani hivi ya kutumikisha tumikisha, yani akana piga zake pale msosi, chakula ni kitamu kinoma noma. Sasa mpuzi kudadeki zake huyu, japo kwa ni kalungu yeye anajua kupika hadi sio poa bwana. Kwa hivyo bidada anamchukulia mshikaji ni kalungu yeye bwana. Kwa hivyo pale penye mshikaji yupo hana kazi hana nini. Kwa hiyo bidada ndiye anaamua kumtumikisha mshikaji hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji akamweka zake pale juisi naye ili akae aweze kupata nini, aweze kupata msosi bwana. Sasa wakati mshikaji anaanza kupata tu msosi, mlango kama mfanyeje uko umeweza kugongwa bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akameinuka zake pale kwenda kufungua mlango. Anafungua mlango, huwezi amini kwamba kuna njemba hapa ilikuwa imeweza kutimba bwana. Alikuwa ni nani huyu mshikaji? Anaenda kwa jina la Niki bwana. Sasa huwezi amini kwamba bidada alivyosikia kwa Niki amekuja moja kwa moja ni kwamba alitoka nduki kwenda kufanya ni kwenda kumkumbatia Niki bwana. Sasa huwezi amini kwamba Niki pamoja na bidada wana ukaribu kinoma noma bwana. Na huwezi amini kwamba bidada huwa anadai kuwa huyu Niki ni nani? Ni kakake bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba huyu mshikaji Niki akawa amekuja zake hapa na kana mtaka bidada aweze kutoka zao aende kupata nini? Aende kupata chakula cha jioni mbele ya mshikaji. Yani kwamba mshikaji alikuwa anashangaa kinoma noma, lakini hawezi akafanya chochote. Atafanya nini sasa eh? Bidada akasema ngoja nikajiandaa. Akasema ah, wewe usijiandae, wewe twende zetu tu moja kwa moja hivyo hivyo, mbona uko vizuri eh? Wewe usio na wasiwasi, hebu twende zetu, unaendelea kupoteza muda bwana. Sasa ni kwa mshikaji akamwambia mke wangu, lakini kuna chakula kile pale nilichokuandalia hujala hata kidogo. Bidada akamwangalia mshikaji kwa dharau kinoma noma bwana. Mshikaji akamwambia hebu fanya haraka haraka tuweze kuondoka. Sasa ni kwa mwamba yeye Niki akawa ameondoka zake bwana. Sasa na baada ya Niki kuweza kuondoka, bidada akasema unasemaje mpuzi? Hivi mimi nile mchakula wako mbaya mbaya ule mtu mwenyewe hujui kupika wewe kudadeki zako wewe. Kale mwenyewe kile chakula. Yani na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa ameondoka zake. Sasa ni kwa mshikaji anashangaa, da sasa kwa hali hii kweli mkangu, mbona tumeweza kufikia sehemu mbaya kinoma noma. Na unaambiwa mshikaji alikuwa ni tajiri. Ndio hivyo ni kwamba kuna mambo akawa ametokea, mshikaji akamfanyeje? Akawa amefukuzwa zake kazi bwana. Basi tunaona siku nyingine tena tunamuona mshikaji akawa ametulia zake, na wakati moja kwa moja ni kwamba mlango ulikuwa umegongwa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ibidi afanye aweze kufungua mlango bwana. Wakati moja kwa moja akawa ametimba nani? Ametimba huyu bidada anaenda kwa jina la Oluchi bwana. Sasa na huyu bidada Oluchi ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa Jesse kinoma noma. Basi moja kwa moja kama ametimba hapa, kana shangaa, jamani shemeji, mbona huko kinyonge sana, shida nini? Asema shemeji, wewe kaa tu hapo tuweze kufanya tuweze kuongea bwana. Ni kwamba bidada ya Oluchi akawa amekaa zake pale chini bwana. Akamwambia shemeji, vipi tatizo ni nini? Akamwambia shemeji, yani huwezi kuamini bwana, kwamba rafiki yako huyu mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Rafiki yangu amfanyeje tena, mbona sielewelewi? Akasema ni kuna mwanaume huwa anakuja hapa, anamchukua anaenda naye huko anapiga naye misere, na huyo mwanaume anadai kuwa ni kakake. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni kakake gani? Sasa kakake kivipi bwana? Mbona mimi ninachojua Jesse ana kaka, huyo kakake gani tena? Sasa ni shemeji mwenyewe nashindwa kuelewa bwana. Na ninavyoongea hapa ni kwamba amekuja hapa amechukuana, wameenda kupata chakula cha jioni. Ni kwa bidada alishangaa kinoma noma bwana. Yeye anavyomjua Jesse anaga kaka. Sasa huyo kakake tena ni kakake gani? Ase uweze amini kwamba Jesse ana tabia mbovu kinoma noma. Ni kwamba anamchiti mshikaji na anasingizia kwa yule mshikaji ni nani? Ni kakake bwana. Na unaambiwa bidada Jesse amebadilika ghafla baada ya kuona mshikaji amekuwa kalungu yeye bwana. Ni kwamba mshikaji hana kazi, hana nini. Ni kwamba bidada ndiye amebadilika. Lakini kipindi cha kwanza Kwa bidada alikuwa anapendana na mshikaji kinoma noma bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada Jesse hapa ndiye anarudishwa nani na huyu mshikaji bwana. Sasa kwa mshikaji anatafuna kitumbua cha bidada, lakini ndio nilikuwa bidada yeye anachodai kuwa huyu mshikaji ni nani, ni kakake bwana. Kwa kana fly kinoma noma, akana mshukuru mshikaji Niki kwa siku ya leo ameenjoy kinoma noma bwana. Anatamani na siku nyingine tena wakipata nafasi kama hii basi wafanyeje, waende wakapate tena chakula cha jioni. Mshikaji akamwambia usijali bwana, usiwe na wasiwasi, muda wote mimi nikiwa napata tu nafasi nitakuwa nakuja na kucheki na tunaenda wapi, tunaenda zetu huko kuenjoy bwana. Ni kwamba mshikaji Niki pale kama mfanya kama mkumbatia pale bidada na baada hapo ni kwamba mshikaji akana fanyaje, akanaondoka zake bwana, na bidada kama amefunga zake mlango. Ile bidada anageuka zake pale, sasa uweze amini kwamba namuona nani, namuona bidada Oluchi. Bidada Oluchi akana shangaa, huyu vipi sasa Oluchi, mmekuja saa ngapi tena hapa jamani, mbona huja bila taarifa? Akamwambia hebu niambie ukweli Jesse, huyu mwanaume ni nani? Huyu mwanaume ni nani Jesse? Akasema nimekuuliza huyu mwanaume ni nani? Yaani unamwacha mume wako ndani, unaenda na mwanaume mwingine kwenda kupata chakula cha jioni. Akamwambia jamani, shida iko wapi jamani Oluchi? Huyu ni rafiki yangu bwana na hana shida yoyote. Kwani kuna shida kutoka na rafiki yangu kwenda kupata chakula cha jioni? Sio vizuri unavyofanya hivyo bwana. Unamwacha mume wako hapa, tena huyo rafiki yako mwenyewe anakuja kuchukua hapa nyumbani na mnakumbatiana. Alafu unanidanganya mimi unasema rafiki. Rafiki gani huyo? Sasa wewe tu ndio umeelewa vibaya. Akamwambia sijaelewa vibaya, mimi ni mtu mzima Jesse. Naelewa kila kitu. Akasema basi kama umeshaelewa ndio umeshaelewa hivyo bwana. Naomba mpate kutulia zako kimya. Basi nilikuwa bidada alikuwa na majibu ya shombo kinoma noma. Akasema hata hivyo bwana, mimi nimechoka. Nimechoka kinoma noma bwana, sitaki uendelee kunihubiria hubiria hapa. Na baada hapo nilikuwa bidada Jesse akameinuka zake na kamfanya na kama ameondoka zake bwana. Bidada kana shangaa, huyu mtoto hakika amebadilika sana, amekueje huyu? Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji hapa moja kwa moja kana wafanya zake usafi, anapiga zake deki hapa, anafutafuta hapa mambo fulani hivi. Wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada Jesse pamoja na bidada Oluchi akawa anatoka zao, anaenda zao wapi? Wanaenda zao kwenye harakati zao za kawaida bwana. Bidada Oluchi pale kama amemsalimia mshikaji pale, mshikaji akasema chai tayari nimeshaandaa, mnaweza mkapata chai hapa na mkaendelea na safari kama kawaida. Bidada akamwambia tumekuomba tupikie chai, mbona una kielele sana wewe? Naye akamwambia nataka kunywa chai yako hapa. Bidada akamwambia Jesse, akamwambia kama wewe unakunywa wewe kunywa chai bwana, mimi siwezi nikanywa chai ya huyu mpuzi. Na baada hapo nilikuwa bidada kana anaondoka, mshikaji akamwambia mke wangu, leo hii naenda kwenye interview, kwa hiyo mpate kunipatia nauli ya kuweza kufanya ya kuweza kunifikisha mpaka kule kwenye interview bwana. Mimi hapa nipo sina pesa yoyote, naomba mpate kunisaidia mke wangu. Ni kwamba mshikaji alikuwa anaomba nauli kwa bidada bwana. Bidada moja kwa moja kama amefungua pochi yake, uweze amini kwamba kama ametoa nini, kama ametoa shilingi 4000 bwana. Akamwambia hii 4000 itakutosha. Mshikaji akashangaa sasa, mke wangu, hii 4000 hata kwenda kwenye haitoshi, naomba mpate kuniongezea kiasi cha fedha. Haitoshi kabisa hii 4000. Wewe panda gari ambapo hii hela itaishia, utashuka utatembea kwa miguu. Sio lazima mimi nikupatie hela zote za kwenda na kurudi. Bidada akamwambia jamani, sio vizuri unavyofanya Jesse bwana, mpatie hela. Bidada akamwangalia akasema unasemaje wewe? Sasa ndio mpatie hela. Sasa kama wewe unaona una huruma sana, si umpatie wewe. Mpatie wewe hela zako bwana, mimi sina hela hapa nilipo. Kama hutaki kwenda mimi natangulia zangu bwana. Sasa uweze amini kwa bidada akawa ameondoka zake bwana. Sasa na moja kwa moja akawa ametoka zao mpaka wapi? Mpaka huku nje. Lakini bidada Oluchi alikuwa anamsihi bidada aweze kufanya aweze kumuongezea mshikaji kiasi cha fedha bwana. Lakini ndio nilikuwa bidada alikuwa ni mkaidi kinoma noma bwana. Wewe kama unamuonea huruma si uende ukampatie kiasi cha fedha. Wakati moja kwa moja kama amekuja ndinga bwana. Sasa na hii ndinga ilikuwa ni ndinga nani? Ni ndinga ya Niki bwana. Sasa moja kwa moja ni kwamba Niki amekuja kumchukua nani? Amekuja kumchukua bidada hapa. Sasa Jesse, nimechelewa kidogo bwana. Si unajua masuala ya foleni foleni. Hata hivyo ingieni kwenye gari ili tuweze kuwahi bwana. Akamwambia usijali Niki, mbona hata hivyo hujachelewa? Sasa rafiki yangu hivyo tuende zetu kwenye gari bwana. Sasa nilikuwa bidada akasema mimi siendi, sipandi mimi kwenye gari la Niki. Bidada akasema nini? Upandi kwenye gari la Niki? Sawa, mimi sikulazimishi, kama hutaki kupanda kwenye gari la Niki, mimi naenda zangu bwana. Baada hapo moja kwa moja kwa bidada akaondoka zake. Sasa ni kwamba bidada Oluchi aligoma kabisa kuweza kupanda kwenye gari la nani? Kwenye gari la Niki bwana. Sasa na bidada kama ingia zake kwenye ndinga na moja kwa moja ni kwamba kama ameweza kuteleza nani na Niki bwana. Sasa ni kwa bidada anashangaa, yani huyu. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ibidi afanyeje? Aweze kurudi zake ndani bwana. Wakati tunamuona mshikaji Johnson kama ametulia zake hapa. Bidada akamwambia hebu nipatie namba yako ya benki niweze kutumia kiasi cha fedha bwana. Mimi kuna kiasi kidogo ninacho, nataka nikutumia. Aisee, mshikaji alishukuru kinoma noma, kama amechukua zake pale simu na kana anamtajia bidada nini, akawa anamtajia bidada namba yake ya benki ili bidada aweze kufanya aweze kumtumia kiasi cha fedha. Sasa uweze amini kwamba bidada Oluchi kama imetokea tu kumuonea huruma mshikaji, maana ndio ni kwamba anapitia mazito hadi sio poa bwana. Na baada hapo uweze amini kwamba bidada alimtumia kiasi cha fedha mshikaji, na mshikaji alishukuru kinoma noma baada ya kutumia kiasi cha fedha na nani na bidada bwana. Na baada hapo ni kwamba bidada kama amemwaga mshikaji akamondoka zake bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alimshangaa sana huyu bidada ni mtu fulani hivi mwenye huruma kinoma noma bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hapa kama ametoka zake kwenye interview na kana rudi zake hapa, lakini wakati tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Emeka bwana. Huyu bidada ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa bidada Jess, na alikuwa moja kwa moja amekuja kumtembelea rafiki yake bwana. Lakini wakati huo Jess alikuwa hayupo. Mshikaji akawa amemsalimia pale na akawa mfanyaje, akawa amepita zake. Lakini uweze amini kwamba huyu bidada Emeka anampendaga kinoma noma huyu mshikaji, yaani anampendaga hadi sio poa bwana. Sasa na leo hii alivyoona humu ndani hamna mtu, akaona hii ndio chance yake ya kuweza kufanya ya kuweza kumshawishi mshikaji aweze kufanya aweze kumtafuna bwana. Sasa basi moja kwa moja tunamuona mshikaji akaa yuko zake huku ndani bwana, anapunguza zake uzito, maana ndio ameenda kwenye interview, lakini amefanya ameweza kukosa kazi.
Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Akametimba bidada Emeka. Mshikaji anashangaa, Emeka nini kilichokuleta huku? Anasema unajua tena Johnson, unajua mimi hapa nakupendaga. Ah, unanipendaga kivipi? Mbona sikuelewa? Kwa sababu kiukweli mimi nakupendaga na mimi sipendi kabisa yani ninavyokuona wewe unanyanyaswa sana na huyu mke wako bwana. Kama mke wako anakunyanyasa, na umpate kuachana naye bwana, uweze kuwa na mimi. Si unajua tena mimi kwetu tuna pesa na mimi nitakufanya uweze kuwa na maisha mazuri, utaenjoy na utateseka tena, na nitakutafutia kazi uweze kuwa na maisha mazuri bwana. Ila ninachotaka uweze kuachana na nani? Uweze kuachana na huyu mpuzi. Sasa uweze amini kwa bidada anamsaliti leo hii rafiki yake, anamshawishi mume wa rafiki yake aweze kufanyaje? Aweze kuwa naye kimapenzi bwana. Sasa ni kwa mshikaji kana shangaa, sasa unamaanisha nini? Akamwambia Johnson, nini ambacho uelewi bwana? Hivi wewe utateseka hivyo hadi lini? Mwanamke wako akupeti hata kidogo bwana. Ndio maana unaona amekuacha wewe hapa, yuko zake na mwanaume mwingine huko, anaendelea kupetiana, wanaendelea kuromantika huko bwana. Kama yeye anakuchiti, kwa nini wewe usimchiti? Mshikaji akamsukuma akamwambia hapana bwana, mimi siwezi kabisa. Akasema huwezi kivipi bwana? Sasa unaambia bidada kalikuwa ni kaking'ang'a kinoma noma bwana. Kalikuwa kanataka kaweze kumshawishi mshikaji aweze kuingia kwenye mkenge, lakini ndio ni kwamba mshikaji alikuwa ni mtu ambaye anajitambua kinoma noma bwana. Hakuwa tayari kuweza kutoka kimapenzi na nani? Na rafiki wa mke wake bwana. Kabidada kaka kanampamba pamba mshikaji pale, kanampa maneno fulani hivi hadi kede kede. Mshikaji akamwambia ah, inatosha, inatosha Emeka. Wewe ni rafiki wa mke wangu, naomba tuendelee kuheshimiana. Masuala ya mapenzi mapenzi mimi siyataki, naomba mpate kutoka kwenye chumba changu. Akamwambia Johnson, jamani, akasema nimekwambia naomba utoke bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji alimchukua bidada moja kwa moja kama mfanja kama amemtoa kwenye chumba chake bwana. Ni kwamba mshikaji hakuwa tayari kuweza kumsaliti bidada bwana. Sasa lakini ndio hivyo ni kwamba yeye hayuko tayari kumsaliti bidada, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada yuko tayari kumsaliti nani? Kumsaliti yeye bwana. Sasa ni kwamba mshikaji anashangaa mambo gani haya? Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Oluchi alikuwepo zake hapa na mshikaji na alikuwa anapiga story kinoma noma bwana. Sasa na uweza amini kwamba bidada Oluchi pamoja na mshikaji ukaribu wao ukawa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma bwana. Sasa na wakati wanapiga zao story hapa moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameweza kufanya kama ameweza kutimba. Mshikaji anataka mkumbatie bidada, bidada wala ndio kwanza hana hata time na nani, hana hata time na mshikaji. Na leo hii mshikaji ilibidi amwambie bidada Jesse hapa kwa Emeka sio rafiki mzuri hata kidogo bwana. Kwa bidada ajitahidi kuweza kukaa naye mbali. Kivipi nikae naye mbali bwana eh? Sasa ndio hivyo mke wangu bwana, mimi nakuomba tu uweze kukaa mbali na Eneka. Eneka sio mwanamke mzuri hata kidogo bwana. Akasema ndio unaniambia Eneka sio mwanamke mzuri. Na sielewi sababu ni nini bwana. Au unachukia kwa kuwa unamuonaga Eneka anakuja zake hapa anapiga msosi anakunywa vinywaji. Hicho ndio kinachokukera, si ndio? Ina maana unakuwa na wivu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaona Eneka akiwa anakuja hapa akiwa anapata vitu kama hivyo, wewe kinakuuma, si ndio? Sasa ni kwa bidada yeye alimuhisi mshikaji tofauti bwana, lakini mshikaji ni kwamba hakuwa na maana hiyo. Ni kwamba mshikaji alikuwa yuko sahihi kumwambia bidada aweze kufanya, aweze kukaa mbali na Emeka bwana, maana Emeka sio mwanamke mzuri hata kidogo. Ni kwamba Emeka anamzunguka nani? Anamzunguka bidada. Lakini ndio ni kwamba bidada alikuwa ni mkaidi kinoma noma, hakutaka kufanyaje, hakutaka kumuelewa mshikaji hata kidogo. Akamwambia yani kudadeki zako naomba mpate kukaa mbali na marafiki zangu bwana. Masuala kwanza kuzuia zuia marafiki zangu asije hapa, naomba mpate kufanya, naomba mpate kuachana nayo. Na baada ya moja kwa moja kwa bidada kama amechukua kilicho chake, akanafanya akanaondoka zake bwana. Ni kwa mshikaji kama mbaki zake ameduaa pale. Basi bidada Oluchi ilibidi afanye aweze kusimama zake pale na muulize mshikaji alikuwa na maana gani kuweza kumzuia nani, kumzuia bidada Emeka asiweze kuja tena kwenye hii nyumba bwana. Shida ni nini? Tatizo ni nini mpaka unamzuia Emeka asiweze kufanya, asiweze kuja kwenye hii nyumba? Kuna shida gani? Nini kilichotokea? Mshikaji akamwambia Emeka ni binti mmoja hivi mwenye tabia mbaya kinoma noma bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanye aweze kumuelezea bidada kila kitu kilichoweza kutokea. Bidada akasema ni yule mpuzi Emeka ndiye ana tabia mbaya kiasi hicho. Yaani siamini amini hichi kilichoweza kutokea. Ndio mkaka unamwambia jambo kama hilo analichukulia poa poa, hebu niweze kumfuata bwana. Si nilikuwa bidada alitaka mfuate lakini mshikaji akamzuia akasema ah, usifanye hivyo bwana, usiende kuanzisha mambo mengine yenye hapo. Lakini bidada akasema hapana bwana, lazima nimfuate. Akasema hapana bwana, usifanye hivyo, mimi namjua mke wangu bwana, ataanza tena kuleta vya kuleta hapa. Lakini bidada akasema hapana bwana, lazima nimfuate nikamwambie ukweli. Sasa nilikuwa bidada alienda kumchana nani, kumchana ukweli bidada Jesse bwana. Na moja kwa moja nilikuwa bidada alitimba huku ndani, akanamwambia kila kitu bidada Jesse kuwa aweze kuwa makini nani, aweze kuwa makini na Emeka bwana. Ipo siku ni kwamba Emeka atafanyaje, ataweza kumuibia mume wake. Lakini bidada akasema mwacha amuibe, kwani shida gani? Pana mwanaume penyewe pale? Hamna mwanaume pale. Mwanaume gani yule? Ana kazi, ana chochote pale alipo, maskini maskini tu kalungu yeye, mwacha aende. Asini kwa bidada alishangaa kinoma. Akamwambia Jesse, lakini kumbuka hicho unachokifanya sio kizuri. Huyo ni mume wako, kwa nini unamfanyia hivyo jamani? Hebu mheshimu mume wako. Na kama ni swala la kazi, ni kwamba atatafuta kazi atapata bwana, lakini sio unamnyanyasa hivyo eti kisa wewe una kazi basi unamnyanyasa mume wako, unamfanya mume wako kama mtumwa. Akamwambia hata hivyo ni mtumwa. Akasema hapana bwana, sio vizuri unavyofanya. Ni kwa bidada Jesse alikuwa amemdharau mshikaji hadi pa mwisho bwana. Akasema na kama kuna mwanamke mwingine anayemtaka basi moja kwa moja aje amchukue bwana. Mimi simtaki hata kidogo bwana. Mimi aishanichosha, siwezi nikaa na mwanaume kalungu yeye kama yule. Mwanaume maskini maskini. Aisee, bidada Oluchi alichoka kinoma noma, hakuamini yani maneno yenye anaambiwa na nani, na huyu rafiki yake bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada kama janda zake, na leo hii alikuwa anatoka zake, lakini mshikaji alikuwa anamuomba bidada aweze kuongea. Bidada alikuwa hataki kabisa kuweza kuweza kuongea na mshikaji bwana. Sasa naweza amini kwa bidada alikuwa anaondoka zake kwenda kukutana na Niki bwana. Ni usiku wa manane anaondoka anaenda kukutana na nani, na mwanaume mwingine. Sasa ni kwamba mshikaji alikuwa anachoka kinoma. Na bidada Oluchi hakuwepo mbali bwana. Sasa ilibidi moja kwa moja ajisogeze kwa mshikaji na aanze kumpa moyo mshikaji bwana, maana ndio ni kwamba mshikaji anapitia mazito hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji kila siku Sika, yani bidada anamtesa. Bidada ambaye ni kiukweli huyo mkako hakusamini na hakujali hata kidogo bwana. Akasema lakini sio vizuri anavyofanya. Hata kama ni samini, ndiye aniache mimi saizi usiku wa manane kweli, anaondoka zake anaenda kwa mwanaume mwingine. Mambo gani haya? Sio vizuri kabisa anavyofanya bwana, anakosea. Akasema ndio hivyo bwana, wewe unasema hivyo lakini yeye hakufikiria. Mimi nakushauri tu naomba ufanye mambo yako tu. Masuala kwanza kumfikiria huyo hapa atakuumiza kichwa. Maana mwanamke huyo hakujali na hakusamini hata kidogo, na saizi huko kwenye penzi jipya na huyo Nick ndio kwanza asikii wala ambiliki bwana. Sina baada moja kwa moja kwa bidada akaa amekaa zake. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada Jesse hapa. Kuna kitu akaa anatafuta tafuta huku chumbani kwake bwana sasa. Lakini wakati anatafuta tafuta huwezi amini kuna kitu akaa amekiona hapa. Sasa hichi ni nini tena hichi jamani? Hii si perfume. Basi moja kwa moja kwa bidada kama iangalie ile perfume akasema huyu mpuzi, hii perfume ya 200,000 ametoa wapi pesa za kuweza kununua hii perfume ya 200,000? Kudadeki zake huyu amechukua pesa yangu. Basi moja kwa moja kwa bidada alitoka zake nduki. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji kama ametulia zake na alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Aisee huwezi amini kwa bidada alikuja wangu wangu. Akasema mpuzi kudadeki zako wewe. Mshikaji alikuwa kiganja. Hadi mwenyewe kana shangaa nini anapigwa kwa kosa gani? Umeona haitoshi umechukua pesa zangu, si ndio? Umeenda kununulia maperfume yako haya 200,000. Mshikaji akashangaa kivipi mkangu? Mbona sielewelewi? Sasa wewe mpuzi kudadeki nilimkatalia hilo swala la kuniita mimi mkako. Mimi sio mke wako, wewe mpuzi nini wewe? Hivi mimi naweza nikaa na mwanaume kama wewe? Mwanaume karungu yeye, una pesa, una nini hapo ulipo, una kazi. Kazi yangu tu ni kukulisha wewe humu ndani. Na bado umeona haitoshi unachukua kiasi changu cha fedha, unaenda kununulia maperfume yako haya 200,000 kudadeki zako wewe, si ndio? Sasa umeona pesa zangu ni za kuchezea, si ndio? Lakini mshikaji akasema hapana mke wangu, mimi sijachukua kiasi chako cha fedha bwana. Ni kwa mimi hiyo perfume nimenunulia kwa hela yangu. Sasa kwa hela yako kivipi? Una hela gani wewe ya kuweza kununulia perfume ya 200,000 wewe? Lakini mshikaji ni kwamba hakutaka mambo mengi, kama inuka zake pale na kana anaondoka. Akamwambia utaona cha moto, sikutaki humu ndani, naomba mpate kuondoka. Anachukua pesa yangu nanunua perfume yenye haeleweki haya. Akawa amechukua ile perfume na moja kwa moja kwa bidada kama amepigiza chini pale akawa imeipasua. Sasa unaambia bidada ni njunje kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Dada Oluchi. Akana shangaa nini kinaendelea? Mbona anasikia makelele, umegombana tena na mwenzako? Akamwambia mwenzangu yule sio mwenzangu, haiwezekani anachukua pesa zangu anaenda kununulia maperfume. Akamwambia pesa zako? Sasa ndio pesa zangu amechukua ameenda kununulia perfume. Tena perfume ya 200,000. Alafu namuuliza ananiletea za kuleta hapa kudadeki zake. Sasa mimi humu ndani simtaki. Simtaki mimi humu ndani aondoke zake. Aisee uweze amini kwa bidada alishangaa kinoma noma. Akamwambia Jesse, sio vizuri unavyofanya bwana. Ni kwamba kile kiasi cha fedha alichonunulia perfume kile, mimi leo nimemuingizia Johnson 600,000 kwenye akaunti yake. Nimemwambia aweze kufanyia mambo yake, maana ndio hivyo, ni kwamba alikuwa hana pesa yoyote. Kwa hiyo nimemuingizia kiasi cha fedha. Bidada anashangaa. Umemuingizia 600,000? Kivipi umemuingizia 600,000 wewe? Sasa ndio nimemuingizia 600,000. Bidada akashangaa. Sasa yani kwa wewe ndio unayempa kiburi, si ndio? Wewe ndio unayempa pesa. Ina maana una pesa nyingi sana za kuweza kumpatia ule mpuzi eti eh? Unanichukulia mimi njunje njunje sana. Hebu toka zako hapo kudadeki zako, nenda kwa huyo mpuzi wako huyo. Sasa uweze amini kwa bidada alikuwa mind kinoma noma baada ya kusikia rafiki yake ameweza kutoa kiasi cha fedha amempa nani? Amempa mshikaji. Sasa mpuzi kudadeki zake hao wanajikuta nani? Hao wana mahusiano hao kudadeki zao. Wanatamaniana, ngoja niwafuate huko kwa aliko. Sasa huku upande wa pili uweze amini tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akawa amechukua zake mabegi bwana na anaondoka zake bwana. Maana ndio ilikuwa mshikaji amechoshwa na hizi mambo za nani? Za bidada bwana. Kama amekusanya kichwa chake na uweze amini kwamba mshikaji akawa anafanyaje? Akawa anaondoka zake bwana. Sasa bidada yuko na ametulia zake hapa chini anashangaa namuona mshikaji anatoka na mabegi bwana. Kana shangaa jamani, vipi nini kinaendelea sasa shemeji, mimi nimechoka. Mimi nimechoka kabisa. Siwezi nikakaa kwenye hii nyumba. Mwanamke gani anakuwa na manyanyaso kiasi hichi? Yaani ananipiga mimi kibao. Bidada anashangaa amekupiga kibao? Akamwambia ndio amenipiga kibao. Sasa kwa nini lakini? Sasa ndio hivyo bwana, kwa mimi nimechoshwa kabisa. Mtu gani amekuwa akininyanyasa, ananiletea mwanaume humu ndani nimetulia. Ananiambia nifanye makazi humu ndani nafanya. Lakini bado ananipiga vibao kweli. Lakini bila akamwambia usiondoke Johnson, sio vizuri bwana unavyoondoka. Inabidi muweze kufanya, muweze kuongea na mwenzako, muweze kuyaweka sawa haya mambo bwana. Hivi unafikiri ukiondoka leo hii utaenda wapi? Huna sehemu ya kuishi wewe hapo ulipo bwana. Mambo yako ni magumu kinoma noma. Hebu kwanza nende ngaongee na nani? Nende ngaongee na Jesse. Uweze amini kwa bidada kaona moja kwa moja aenda akafanya, aenda kaongee na Jesse. Huenda atafanya, huenda atamuelewa mshikaji. Basi bwana uweze amini kwa bidada yeye akawa ametulia zake huku. Na wakati huo bidada akawa ametimba bwana. Akamwambia sio vizuri unavyofanya bwana. Hivi kwa nini unamwacha mume wako aweze kuondoka na unajua kabisa mume wako hana sehemu yoyote ya kwenda kuishi? Wewe unafikiri ataenda kuishije? Ukasema mwacha aondoke, sasa nataka kuondoka. Mwacha aondoke. Kwani kuna shida gani akaondoka? Sasa sio vizuri unavyofanya bwana Jesse. Kumbuka huyu hapa ni mume wako. Na kumbuka mlikula viapo wewe na mume wako kwa hamtatengana. Hivi wewe umekuwa nani kwenye ndoa yetu? Yaani kila kitu unataka uingie, kila kitu unataka ukijue kwenye masuala ya ndoa yetu. Hivi kwa nini jamani wewe usifuate maisha yako? Fuata maisha yako wewe. Kama unaona mimi nafaidi, tafuta mume naye uolewe. Mambo gani haya unaweza kuingilia ingilia masuala ya ndoa yetu? Kama unampenda huyo Johnson, si umchukue uende naye huko. Sasa sio vizuri bwana. Mimi nakwambia kitu cha ukweli, hicho unachokifanya utakuja ujutie. Utakuja ujutie wewe mwanaume akiondoka kwenye maisha yako. Unajua mwanaume anakujali na anakupenda. Sasa ndio hivyo bwana, nimeshakwambia hivi. Kama unamchukua Johnson umchukue, nenda naye huko bwana. Na mimi simtaki hapa ndani. Na kama nataka endelee kukaa hapa ndani basi sitaki aweze kufanyaje? Aweze kukaa kwenye hichi chumba changu bwana. Kwa hiyo inabidi wewe uweze kuondoka kwenye kile chumba chako na moja kwa moja ni kwamba yeye aweze kufanya, aweze kukaa kwenye kile chumba chako chenye uko unakaa wewe bwana. Kama wewe utaendelea kubaki hapa basi moja kwa moja inabidi yeye afanye, aweze kuondoka kwenye hichi chumba bwana. Sasa ni kwa bidada akamwambia nani? Akamwambia bidada Oluchi hapa Aweze kufanya aweze kuondoka kwenye kile chumba chenye anakaa, aweze kumwachia nani, aweze kumwachia mshikaji bwana. Sasa ili mshikaji aendelee kubaki hapa, na kama yeye ataendelea kukaa hapa, basi moja kwa moja kwa mshikaji inabidi afanye, mshikaji inabidi aondoke. Mshikaji ametulia zake huku, hana hili wala lile bwana. Sasa anashangaa bidada anafanyaje? Bidada anakuja zake huko bwana. Alikuwa anakuja na mabegi yake bwana. Sasa uweze amini kwa bidada alichokifanya, moja kwa moja aliona yeye aweze kufanya, yeye aweze kuondoka bwana. Maana mshikaji akiondoka ndio hivyo, hana sehemu ya kwenda bwana. Kwa bidada akamwambia mimi nimeamua niweze kufanya, niweze kuondoka ili wewe uweze kufanya, uweze kubaki. Lakini mshikaji akasema kivipi lakini shemeji, kwa nini umefanya hivyo jamani? Ungeniacha mimi tu niondoke niende zangu huko mtaani nikapambane. Akasema hapana shemeji bwana, mimi najua kabisa hali yako ilivyo. Wewe hapo ulipo una pesa una kazi. Kwa hiyo mimi nakuacha uendelee kuishi hapa, mimi naondoka zangu bwana. Sasa uweze amini kwa bidada akawa ameondoka zake bwana. Sasa kama amemwacha mshikaji aweze kufanya, aweze kubaki kwenye kile chumba chake. Na uweze amini kwa mshikaji baada ya muda ilibidi afanye aje kwenye hichi chumba chenye bidada alikuwa anakaa bwana. Sasa ndio hivyo ni kwa mshikaji amekuwa akinyanyasika hivi hivi, yani kwa bidada amekuwa akimtesa hadi sio poa bwana. Sasa ni kwa mshikaji alikuwa anachoka hadi sio poa. Atafanya nini sasa? Hana cha kufanya hapo alipo, hana kazi, hana nini. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona bidada bwana. Sasa ni kwa bidada ameona itoshi, na leo hii moja kwa moja amemleta nani? Amemleta mshikaji. Sasa na wakati moja kwa moja kwa mshikaji akawa amekuja hapa na shangaa kweli, anamuona Niki hapa. Sasa yako amini kwa mshikaji leo hii analetewa mwanaume humu ndani, tena kalale kwenye kile kitanda chake ambacho analaga yeye na nani, yeye na mke wake bwana. Sasa ni kwa mshikaji alijisikia vibaya kinoma noma bwana. Sasa ni kwa bila yeye ndo kwanza hana hata wasiwasi, anapiga story na nani? Na mshikaji bwana. Na uweze amini baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji hapa yuko zake na nani, yuko zake na bidada bwana. Sasa ni kwa bidada licha kwa aliondoka, lakini hakuweza kuacha kuja kumtembelea mshikaji bwana. Sasa huyu bidada ni ana roho nzuri kinoma, alikuwa anakuja kumtembelea mshikaji na anampa chochote kitu bwana. Sasa ni kwa bidada kuna vihela anavyokuwa kana kuja anampa mshikaji, na hivyo vihela vinaendelea kumsave save mshikaji bwana. Sasa ni kwa mshikaji alitokea kumuelewa kinoma noma huyu bidada, maana bidada alikuwa na roho nzuri hadi sio poa bwana. Sasa wakati anaendelea kupiga zao story pale, akawa amekuja nani? Akawa amekuja huyu Kisebengo bwana. Akasema ha, naona sasa mna enjoy saizi kumbe ndio tabia yenu, si ndio? Huwa mnategea mimi niondoke, nikiondoka mimi mwanze kuromantika, mwanze kupeana mapenzi moto moto, mwanze kuenjoy, si ndio? Ulikuwa unanishauri eti mimi sijui nini, mume wangu si nini nini, kumbe unamtaka, si ndio? Mshika akamwambia hapana, mke wangu alikula kofi. Sasa nishakwambia mimi usiniite mke wako, mimi sio mke wako. Sasa mimi nikaa na mwanaume kama wewe kudadeki. Sasa lakini huyu ni mume wako. Sasa mpuzi ni unajifanya rafiki, kumbe unamtamani mume wangu, si ndio? Kahaba mkubwa wewe. Akamchukua maji akammwagia pale. Sasa uweze amini kwamba bidada ni njunje kinoma noma bwana. Sasa alimwagia nani? Alimwagia bidada maji na akamwambia ondoka zako hapa kabla sijakasirika nikakutembezea kichapo. Sasa uweze amini kwa bidada alifukuzwa bwana. Na hiki kitendo kilimkera mshikaji. Uweze amini kwa mshikaji vitu vyote vyenye alikuwa anafanyiwa alikuwa anapuuzia, lakini hichi mshikaji hakupuuzia hata kidogo bwana. Kilimuumiza mshikaji hadi sio poa bwana. Yaani kile kitendo cha bidada kunyanyaswa, kumwagiwa maji kilikuwa kimemkera mshikaji hadi sio poa bwana. Uweze amini siku iliyofuata tunamuona bidada hapa anapiga zake tungi bwana. Na kilichotokea ni kwamba bidada amefukuzwa kazi hapo alipo, na hapo kwenye hii nyumba ameambiwa afanyeje, aweze kutoka bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa analia kinoma noma bwana. Mambo gani tena haya? Sasa ni kwa bidada alikuwa anajiringa, ana pesa na nini, ana kazi. Ona sasa siku ya leo ameweza kufukuzwa kazi na hii nyumba yenye alikuwa amepewa na kampuni amenyang'anywa. Hapo alipo ni kwamba bidada yuko uchwala hadi sio poa bwana, na amepewa siku moja tu aweze kufanya, aweze kuondoka kwenye hii nyumba. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa. Sasa uweze amini kwa mshikaji yeye saizi mambo yake ni safi kinoma noma, kana piga zake hapa story na nani, na bidada Oluchi bwana. Sasa unaambia mshikaji pamoja na bidada Oluchi saizi mambo ni mazuri hadi sio poa bwana, kwamba kana anapiga story wana enjoy, na mshikaji kana ni mtu mwenye furaha hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona bidada Jesse hapa kama amekusanya mabegi yake na moja kwa moja akawa yuko tayari kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kuondoka. Lakini anashangaa anamuona mshikaji anapiga zake pale msosi, anakunywa na nini, anakunywa zake na mvinyo. Akamwambia mpuzi, yani leo tunaondoka kwenye nyumba, lakini wewe unaona hauna hata wasiwasi yani, umeacha mabegi yako kule, endelea kupiga zako msosi hapo. Hebu nenda kachukua mabegi yako uweze kuondoka kwenye nyumba, tuweze kuiacha nyumba ya watu. Lakini mshikaji akawa anaendelea kupiga zake msosi. Bidada anashangaa, huyu mpuzi vipi, mbona sielewelewi hivi? Kachwala, sinaongea na wewe, hebu ondoka kwenye hii nyumba ya watu bwana, tumefukuzwa kwenye hii nyumba, inabidi uondoke. Mimi naenda zangu huko, naye nenda zako huko kijijini, si utaenda wapi? Mshikaji akamwambia vi, wewe ndio utakayeondoka kwenye hii nyumba, lakini mimi siwezi nikaondoka kwenye hii nyumba hata kidogo bwana. Ni kwa bidada kuamini kile kinachotokea. Mshikaji anaongelea nini? Na uwezi amini kwamba mshikaji akamfanyaje? Akawa ametoa zake pale bahasha, akawa amempatia bidada. Bidada anashangaa hizi bahasha za nini? Sasa uwezi amini kwa bidada ile amefungua bahasha zile kuangalia ndani mlikuwa mna document bwana. Sasa uwezi amini kwamba huyu mshikaji ni bonge la tajiri kinoma noma, na hii nyumba yenye wanaishi ni nyumba ya mshikaji, na hata hiyo kampuni yenye bidada alikuwa anafanyia kazi ni kampuni ya mshikaji. Sasa ni kwa bidada alishangaa akasema hapana, ni kitu cha hakiwezekani. Kivipi? Kivipi? Mbona hizi document zinaonyesha kabisa hizi ni mali zako na hii nyumba ni ya kwako. Kwa nini lakini nini kinachoendelea? Hasa ndio hivyo bwana, kwamba hii nyumba ni ya kwangu na mimi ndo nilikuwa ni bosi wako. Na mimi ndo nilikuwa nakupatia wewe mshahara, na ndio maana ulikuwa unapata kiburi cha kuweza kuishi hapa mjini. Sasa wakati umefika inabidi ufanyeje? Uweze kuondoka zako kwenye hii nyumba bwana. Sasa baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akawa amesimama na akawa anaondoka. Bidada amini amini. Yaani amini amini kile kinachotokea. Huyu kalungu Yeye kumbe ana pesa kiasi hichi. Mambo gani? Akana fumba macho anafumbua, anajua labda anaota, lakini ndio ni kwamba haoti hata kidogo bwana. Ni kwamba kweli mshikaji ni tajiri. Na hauwezi amini, baada ya muda ni kwamba mshikaji akawa ametulia zake huko na bidada alikuja kumuomba msamaha. Jamani, naomba mpate kunisamee jamani. Mimi siwezi nikakusamea hata kidogo bwana. Umekuwa ukininyanyasa, ukinitesa, ukisasa sijui mikachwala, si ukiniletea mwanaume humu ndani. Mimi nakuangalia tu, mimi na wewe ndo tumeshaachana. Wewe subiria tu talaka yako huko inakufuata bwana. Baada ya kuona mume wako nimefukuzwa kazi, sina pesa, sina nini, ukaanza kuninyanyasa. Na mimi yale yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya maigizo tu, nione je unanipenda. Lakini nimekuja kugundua kwa wewe unipende hata kidogo bwana. Nakuomba upate kuondoka. Sikutaki hata kidogo bwana. Siwezi amini kwa mshikaji. Akamwambia beba kilicho chako bwana. Sasa leo hii bidada anatimuliwa kwenye hii nyumba bwana. Amini amini bwana, hapo alipo hana kazi, hana nini na anafukuzwa tena kwenye hii nyumba. Mshikaji alimtoa balu bwana. Sasa mshikaji aliona afanye hivyo kwa sababu gani? Huyu sio mwanamke hata kidogo bwana. Huyu mwanamke ni ana roho mbaya hadi sio poa bwana. Angeendelea kuishi naye ipo siku ni kwamba mwanamke angemtoa nini? Angemtoa roho bwana. Basi bwana, baada ya miezi 2 kuweza kupita tunamwona nani? Tunamwona bidada hapa. Sasa huwezi amini kwamba siku ya leo hii alikuja kumtembelea nani? Alikuja kumtembelea mshikaji bwana. Sasa ni bidada saizi na mshikaji mambo ni bamba kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji. Sasa mnaambia mshikaji saizi amekuwa ni bonge la tajiri kinoma noma bwana. Sasa na mshikaji pamoja na bidada saizi ni kwamba wana mahusiano bwana. Ni kwa mshikaji alichokiamua moja kwa moja aliona huyu bidada ni mwanamke sahihi wa kuwa naye kwenye maisha yake bwana. Maana mwanamke alikuwa anamjali. Kwa mshikaji akaona moja kwa moja aweze kufanyaje? Aweze kumuoa huyu bidada bwana. Na uweze amini kwamba leo hii mshikaji alimuomba bidada aweze kufanyaje? Aweze kumuoa bwana, aweze kuwa mama wa watoto wake. Bidada yeye ni nani aweze kukataa bwana? Bidi aweze kukubali kuweza kuwa na nani? Kuweza kuwa na mshikaji bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada walikuja kuoana na Mungu alikuja kwa bless akaja kuwa na watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.